Mtu mmoja ambaye hakutajwa jina lake, mwanaume miaka 56, mkazi wa Buzirayombo wilayani Chato mkoani Geita, anatafutwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mama aitwaye Kasaka Januari miaka 48 kwa kumkata mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo amesema mpaka sasa anaendelea kusakwa, huku chanzo cha tukio hilo ni tamaa za mali ambazo zilikuwa zinamilikiwa na mama huyo.
Mtu mmoja mwanaume mwenye miaka 56, kabila lake ni Mjita, mkulima, naye ni mkazi wa Buzirayombo, alimuua mke wake kwa kumpiga mapanga mwili wake usiku. Tukio lilikuwa hivi kwamba huyo baba anaishi na huyo mama ambaye alikuwa tayari ana familia nyingine ya watoto ambao sio wa kwake. Kwa hiyo na yule mama pia alikuwa ni mtafutaji, kwa hiyo alikuwa na kipato kinachomzidi huyo baba. Na inaonekana huyo mama alikuwa anawahudumia watoto wake vizuri, kitendo ambacho kilikuwa hakimridhishi yule baba. Kutokana na kitendo hicho kukawa na ugomvi wa hapa na pale ambapo ulitokea pia yule mama pia ni mvuvi. Yule baba alishiriki kwenye wizi wa betri za kuendeshea mitumbwi 40. Sasa yule mama akawa anaongea mara kwa mara kwamba nimeshamng'amua mwizi wangu, nitamtaja tu, nimeshamng'amua mwizi wangu, nitamtaja. Kwa hiyo inaonekana yule baba kutokana na ile guilty consciousness kwamba yule mama ameshang'amua kwamba yeye ndio mwizi wa zile betri. Siku hiyo ya tukio walikuwa wamekaa sebuleni na watoto wao ambao ni watoto wa yule mama. Wakaongea mpaka kwenye saa 4 usiku. Watoto wakaamua kwenda kulala sasa kwenye nyumba ya jirani na hiyo nyumba ambayo baba na mama walikuwa wamelala. Na waliwaona kabisa wakiingia chumbani kufunga milango na wao ndo wakatoka. Lakini kabla hawajaifikia ile nyumba ambayo wao wanalala, wakasikia kelele, mama yao akipiga kelele kwamba ananiua, njooni ananiua, njooni ananiua. Kwa hiyo watoto wakarudi. Walivyorudi wakakuta ule mlango wa baba na mama wamejifungia kwa chumbani na yule mzee akiendelea kumjeruhi yule mama kwa mapanga. Kwa hiyo kilichotokea, wale watoto wakavunja mlango. Walipovunja mlango, yule baba akawa standby na panga lake. Akawa anataka kumpiga huyo mtoto ambaye alikuwa ametangulia mbele wa kike. Yule mtoto alivyokwepa ndio yule baba alipopata upenyo na kukimbia, na yule marehemu alimpeleka hospitali, lakini alifariki wakati anaendelea kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo kiini cha tukio hili ni tamaa ya mali. Bali nichukue nafasi hii kutoa wito kwa jamii. Tutafute kwa jasho letu. Kila siku naendelea kusema kwamba matukio kama haya ni matokeo ya kutokuwa na hofu ya Mungu, kutokuwa na kuamini kwamba kutafuta riziki unapewa na Mungu. Matokeo yake unafanya matendo ambayo badala ya wanasema matokeo ya dhambi huzaa mauti. Dhambi ya kwanza ilikuwa ni ya wizi, dhambi ya pili ikawa tena ikaja ikazaa mauti. Kwa hiyo tuangalie, lakini pia nichukue nafasi hii kuwasihi wananchi kwa ujumla, tutoe taarifa za viashiria vya uhalifu. Viashiria ni kama hivi ambavyo baba na mama kunakuwa na misunderstanding na watu wanaziona. Mje mtoe taarifa polisi ili tunavyowaita na kuwaonya, basi tunaweza tukanusuru matukio kama haya, na yule mtu akapewa onyo na kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria ambazo zitapunguza idadi kubwa ya mauaji Geita. Juhudi za kumsaka mtuhumiwa zinaendelea na mpaka sasa hivi timu iko porini kwa sababu aliondoka tu na bukta, lakini juhudi zinaendelea na niwahakikishie tu wananchi wa Geita, damu ya mtu haipotei, atakamatwa. Mama alikuwa anamiliki mali kuliko baba, na baba alikuwa hajazaa na yule mama, kwa hiyo alianza kuiba kidogo kidogo kama kujimilikisha. Lakini kingine ni kwamba mama alikuwa anatoa huduma nyingi kwa watoto wake, kitu ambacho baba alikuwa hariziki nacho.